Tumefanya mabadiliko kwenye kanuni. Kuna kanuni namba 18 ya mwaka 2018 ambayo inahusiana na miundombinu ya utangazaji wa kidigitali. Kanuni hii tumefanya mabadiliko ili kuruhusu channel ambazo hazilipiwi ziweze kuonekana kwenye kingamuzi cha DSTV. Mtakumbuka, sasa mmeshangilia sana hata sijamaliza. Asanteni. Mtakumbuka kwamba baadhi ya channel ziliondolewa kwenye kingamuzi chenu, na hili jambo limekuwa na kilio kikubwa kwa wananchi kwa muda mrefu. Rais Samia ametuagiza tufanye mabadiliko na nimefanya mabadiliko. Nimesaini kanuni hizo na tayari zimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali, na kwa hiyo ziko tayari kutumika kuanzia jana nadhani. Baadhi ya faida ambazo tumezifikiria, moja, uamuzi huu utaongeza wigo wa Watanzania kupata habari, kwa sababu walikuwa wanafungwa kwenye, anakuwa na kingamuzi lakini hawezi kupata baadhi ya channel na ni za Watanzania hapa. Wakati unamzuia kupata chaneli za nyumbani, anaangalia chaneli za majirani zetu. Tukadhani si sawa. Tumeamua kubadilisha sasa, kuanzia sasa chaneli zote hapa naziona, ITV, Clouds, nani hao wote sasa wataonekana kwenye kingamuzi cha DSTV. Faida ya pili kubwa, tunaamini kwamba uamuzi huu utazipeleka pia hizi channels duniani. Nilikuwa nauliza hapa, wigo wa MultiChoice umekwenda karibia nchi 36 Afrika. Maana yake ni kwamba pamoja na Watanzania walioko huko kuona channels za nyumbani kupitia kingamuzi, lakini pia hizi channels tutakuwa tumezifungulia mlango wa kwenda duniani. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza soko la kazi za sanaa kufika huko duniani kwa kupitia channels hizi. Lakini pia tumetanua utamaduni wetu na kuuza duniani, ikiwemo Kiswahili, kwa sababu sasa itasikilizwa na kuonwa huko duniani. Kwa hiyo tumefanya uamuzi huu, uamuzi muhimu, na mimi ninaamini MultiChoice mtaendelea kutumia uamuzi huu vizuri kuhakikisha mnatusaidia. Lakini wito wangu kwa channels tulizoziruhusu kwenda kwenye vingamuzi vingine, mtaongeza ubora wa contents mnazotengeneza. Wasanii wetu mfanye kazi nzuri ili zikionekana zivutie watu wengine watakaowaona. Lengo letu ni kupanua wigo huwa wa sekta ya mawasiliano, kurahisisha, lakini na kuongeza. Na naamini channels hizi zitaongeza wigo wa biashara. Maana walikuwa wamefungiwa ndani, sasa wanaweza kutanuka na kwenda huko na wakafanya shughuli zao. Na huo wigo, kwa kuwa utawaongezea mapato, basi hayo mapato yarudi kuboresha sekta na maeneo yenu. Ni matumaini yangu uamuzi huu utapokelewa vizuri, utatimizwa na kuona namna ambavyo tunasonga mbele pamoja. Sasa yako na maeneo mengine ya kwenye mitandao, ya kwenye nini, nilidhani nisiyazungumze sana, lakini yamo. Tumefanya baadhi ya mabadiliko, lakini kwa ujumla wake mabadiliko haya yamelenga kuitanua sekta.